Asante DJ. Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Enya ndebe abwene anano mulambo nanga bulayi. Eyeyo mulambo nanga bulayi. Anano mulambo nanga bulayi. Mheshimiwa befwe mulambo nanga bulayi. Mheshimiwa Jack Wamboka ne family yo mulambo nanga bulayi. Ese nise Sifuna. Mumanyile bulayi. Ese omwana wenye khwama akandu yanano abundu bali Ekitinda. Papa wase Laurent Sifuna kabakho mbunge wenywe eBumula enemo. Khwamusikha anano asiritanyi. Mumanyile niye akonele. Sasa kwa waheshimiwa wote ambao wamefika hapa, tumeombwa na hawa ndugu zetu wa media na magazeti, na msiwazuie wananchi kwa sababu wanataka kuniona vizuri, si ndio? Wananchi oye! Ile wanasema tu ni wanataka kuniona vizuri. Mheshimiwa Kimilu, wale ambao hawaongei Kibukusu, hiyo ndio kitu wanasema hapa. Nimefika hapa kumfariji ndugu yangu Mheshimiwa Jack Wamboka. Mheshimiwa Wamboka pamoja na familia yako yote, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza ndugu yako. Mimi nataka Kenya nzima ijue kwamba hii maneno yote watu wanazunguka wakiimba sisi ndio Sifuna ilianza hapa Bumula. Mheshimiwa Wamboka, unakumbuka wa kwamba wewe ndio mwenye kuanzisha hii safari ambaye tunazungumzia sasa, kwa sababu Mheshimiwa Wamboka ako na vitu ambavyo mimi napenda sana, haswa kwa binadamu na kwa wanaume. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Jack Wamboka ako na msimamo. Msimamo yake ni ile ya kusimama na haki na kusimama na wananchi wakati wote. 2024 hii Bungoma, wakati ambapo tunapiga finance bill, kuna wanaume wawili peke yake ndani ya Bungoma ambao walisimama na wananchi. Wa kwanza ni Mheshimiwa Jack Wamboka, mwingine ni Majimbo Kalasinga wa Kabuchai. Huyu Jack Wamboka mkitoka na yeye mseme mnaenda vita, hawezi geuka nyuma ukute ametoroka. Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa ni watu hawana msimamo. Na shangaa ati naweza kuwa pale juu na nyumbani ati gavana wangu ni Didmus. Oleweni, poleni sana. Hata maiwa seyesika apange kura Mbungoma muno. Mheshimiwa Didmus madharau niko wanje kesiene khuli wawanga mati maiwa sekalo mali za khwe kura ta. Wati vye kura ya mai wa mwene busa sendise ta. Mheshimiwa Wamboka ni baadhi ya wale wabunge kwa sababu ya msimamo wao na kuunga Sifuna mkono, wameelekezewa lawama, uongo, fitina pale ndani ya bunge na Mheshimiwa Wetangula. Huyu Wamboka sisi kama wana Azimio tulikuwa tumemweka yeye akiwa chairman wa PAC, kamati ambayo inashughulikia mambo ya oversight ya mambo ya elimu. Huyu Wamboka ametolewa kwa hiyo kiti, hana makosa ingine, ni kwa sababu anasema yeye ni Sifuna. Tulikuwa pale, kesi ikaletwa na huyo Weta, wanasema ati Wamboka alikuwa anaitisha watu hongo. Ule mtu ambaye alikuwa anasema Wamboka alimuitisha hongo wakati alikuja pale bunge, mimi nilikuwa baadhi ya wakili wa Wamboka. Tunamuuliza, he, huko hata na simu ya Wamboka hana? Mshawahi kutana na Wamboka wapi? Hakuna. Wale walikuambia Wamboka aliitisha pesa ni kina nani? Hawajui. Hata wale walikuwa wameandika ati walikuwa wameambia huyo Kobia, na Kobia ni mzee tunaheshimu, waliandika barua pale wakasema hawajawahi kukutana na Wamboka. Wamboka alinyanyaswa akatolewa kwa kiti kwa sababu wanasema yeye ni Sifuna. Mheshimiwa Wamboka, nataka uendelee kusimama ngangari. Sisi Biblia inatuambia Mungu ataturejeshea miaka yote ambaye ililiwa na nzige. Hawa wananchi hawa ndio wenye kupeana title zote. Hata mimi kule ODM wanafikiria wakininyang'anya katibu mkuu, wakifikiria wakinitoa kama naibu kiranja wa chama ama wa wale walio wachache kwenye Senate, wanafikiria hamutanirudishia. Nyinyi ndio wenye kupeana. Saa hii nasikia mnasema mnataka kunipea kiti ingine. Mumeamua?
Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi munapeana. Hapa tuko na kikosi kikubwa kutoka Kenya mzima. Hawa ndugu zako wote, Mheshimiwa Wamboka, wengine hawajafika hapa, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, wote wako pamoja na sisi. Na wamenituma na kitu, I think mtu wangu atakumina, walinituma na shilingi 500,000 nikupatie. Wako iko hapa. Na wanasimama na wewe. Na tunasema tuna sababu ya kwamba sisi tunazungumza, tunasema Ruto must go. Si ati tunasema tu. Mimi ni senator wa Nairobi. Saa hii Nairobi ni kilio mzima. Tumetoka kule Nairobi, kule Mathare kuna kina mama ambao watoto wao walichukuliwa kabla ya maadhimisho ya ile second anniversary ya Gen Z. Wakati wanaandamana kuuliza serikali wapi watoto wao, wengine tena wakapigwa risasi. Sasa Ruto is manufacturing victims of police violence faster than he can compensate them. Kwa sababu alituambia juzi ana compensate wengine wa kutokea 2017, lakini kila siku wanaua watu. Mheshimiwa Waluke, sisi Waluhya bwana tunaogopa watu ambao wanaua watu. Kwa kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli. Hata kama unasema unatujengea daraja, unajua alikuwa hiyo siku akiua vijana huko Mathare, anafungua daraja ya mita 400. Ni kama tu ya kuruka Khalaba hapo, hakuna kitu kingine. So unaniambia umefungua daraja ya Khalaba na umeua kijana, huyo kijana hatawahi kutumia hiyo daraja. Sisi hatuwezi kukubaliana nayo. Umesikia mwakilishi wa walimu amezungumza hapa. Inawezekanaje Mheshimiwa Waluke kwamba wewe ukiwa rais lazima ukumbushwe kulipa walimu ambao walifanya kazi mwaka uliopita? Umesahau kutakuwa na marking nyingine ya mitihani. Kwani hao watu una expect watatoka wapi? Mimi nimechoka bwana. Unajua, wacha niwaambie tu bwana, befu mulembe. Mulambuliranga bulai. Husini salala. Mimi nimechoka kama kiongozi wa upinzani. Ukiamka kila siku kuna kesi ambayo unatumiwa. Kama si madaktari, utaamka kesho uambiwe ni waalimu. Kama sio waalimu, kesho unaamka unasikia Ruto ameleta Ebola. Kama sio Ebola, wanatuletea janga ingine. Bwana, hata kama kazi ya upinzani ni kuweka serikali in check, huyu naye anatufanyisha kazi ngumu. Huyu anatufanyisha kazi ngumu. Yaani Mheshimiwa Waluke na Didmus, nataka niwatume kwa Ruto. Atupeeko tu wiki mbili yenye hajafanya kitu ya kuumiza wananchi. Wiki mbili tu tupumzike, hata sisi tutembeeko njeho pole mai, njeho kama indi kala bile na mwetawe governor na tembe. Kala bile. Mumbe kosa kama wiki kabili, sezi ndiye kosa kama indi, nikale kosa asi, watu wanipigie tu story. Lakini inawezekanaje kila siku tunaamka ni kilio, alafu nyinyi mnakuja mnatuambia hapa tuta. Nyinyi watu wa Bungoma mtakubaliana na hii watu kina Waluke? Munasemaje Bungoma? Ati munasemaje? Mimi ni mkulima wa miwa hapa Nzoia. Niliwaambia wakati wanauza Nzoia, nyinyi Waluhya muko na list ya watoto wenu wote. Fwesi busa khuli mu uongozi mu Kenya muno mala Baluhya khwamile Bungoma enene. Kenya kana mulongese elaini muloma muli Sifuna khaba cha kukusia Nzoia. What do you say? Yes or no? Wale watu ambao walisimama na nyinyi ni hawa kina Wamboka tu hawa, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Hawa wengine hawa Didmus, ukikuja hapo utuambieko wewe ulisimama wapi wakati ya kuuza Nzoia? Unataka kuwa governor ya watu ambao hawana mapato yoyote. Walitunyang'anya miwa yetu na Nzoia yetu, wewe unataka kuwa governor wetu. Haki ya Mungu, pole wasomwami. Wako ukipole. Niendelee? Niendelee. Wameharibu afya. Wanakuja kule Senate wanatudanganya kwamba SHA inafanya. Wakati mkaguzi wa ile hesabu ya serikali analeta ripoti kwenye Senate na atatuambia pesa ambayo SHA inadaiwa na mahospitali zetu za county ni kama bilioni 30. Lakini hawa hawaoni kwa sababu wao wako sawa. Didmus, mimi nitarudia nikikuambia. Nitakuambia mpaka usikie bwana ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma wanakupatia mia mia, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana.
Befwe mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, sisi tunataka siasa ambazo watu wanapata fursa ya kueneza sera zao bila kuumizwa. Hakuna siku utaniona kwa mkutano ya Kenya Kwanza ati naharibu mkutano. Wafanye mikutano yao, sisi tufanye mikutano yetu. Mheshimiwa Kibagendi na timu yetu ya Kisii wakiwemo Senator Onyonka, kina Obadia Barongo, kina Clive Gisairo wametuandalia mkutano mzuri pale Kisii jana. Wakati ambapo tunatoka tukienda Keroka, wahuni wametungoja pale mahali inaitwa Keumbu, wametupiga mawe sawa sawa. Na kitu ambacho kinanivunja moyo, nimeona kulikuwa na maafisa wa polisi kwa hiyo group ambao walikuwa wanatutupia mawe. Nimemtumia rafiki yangu IG Kanja hiyo kanda, anajifanya hajasoma message yangu, nimemtumia mpaka kwa namba yake ya M-Pesa. Nataka ajue kwamba sisi kama upinzani hatutakubali mandhari ambayo ati kukikuwa na mkutano wa kisiasa mnapiga watu wengine. Mnatupiga kwa nini? Sisi tunataka tukuje tuseme mambo yetu, nyinyi mseme mambo yenu. Hao wananchi ndio wenye kuamua, si ndio? So tunataka wale ambao walihusika na hiyo kitendo pale Keumbu, tunaambiwa ni Mheshimiwa Zaheer Jhanda na ni kijana mdogo. Tunataka tuache hizi siasa za fujo nyuma ili tuweze kufanya siasa za sera, ili tuweze kuongea na wananchi wetu kwa amani. Mimi nataka nikamilishe kwa kusema, nyinyi Waluhya hakuna kitu na wadai. Hakuna kitu na wadai, kwa sababu haswa nyinyi wa Bumula, tumefika mahali, tumefika Kenya hii, watu wanasema tunaweza kugombea urais kwa sababu ya msimamo wenu, kwa sababu ya kuniunga mimi mkono, kwa sababu kila mahali mnaenda mnaimba nyinyi ndio Sifuna. Nataka niseme asante sana. Wengine walifikiria ati mimi na Natembeya huyu ati tutagombana. Tunagombania nini? Tunagombania nini? Sasa ukiniona hapa na Natembeya, tumemaliza hii mambo ya Western. Vile wamesema Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuamini kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya hapa Western. Hata ukiniacha mimi niende Samburu, niende Turkana, niende mahali ingine, najua nyumbani iko sawa. Na nataka niwaibie siri. Mnataka hiyo siri? Nimetembea hii Kenya na hii kikosi yote. Tumekuwa Pwani, mumesikia Mheshimiwa Mwashako. Tumekuwa kule Umasaini, tumeenda Narok, tumeenda Kajiado, tumeenda Nakuru, tumeenda kila mahali. Mumanyile nivyo bandu bano balalindanga kweli. Balamulindanga enywenywe, balalomanga bali bene mwana. Mulambuliranga bulayi. Bamulindile enywenywe. Sikile nekhukenda mwakhabona omukhana Pauline yuno namubolela ali hata mulima huko balalomanga bali wao ni nani? Nono bandu nibo balindile busa. Babukusu befwe bano khane bechanga murie. Eh? Na nataka niseme kwa Kiswahili ndio hao wasikie. Hii siasa baba mimi alinifunza siasa ni ushawishi. Nataka niombe viongozi wa hapa Western, Mheshimiwa Natembeya, tusilazimishe mtu yoyote kusema yeye ni Sifuna. Tukae na yeye tumbembeleze, tumuingize box pole pole. Aliyo mwami bali Lusaka. Lusaka oyoyo amanye sali khachesa mungo mwewe Samuel. Mala musabe kura nandi Lusaka ewewe. Ata akhaba bali ngwangwa nende yo. Mala khubonere kanye. Hatutawalazimisha. Mheshimiwa Didmus, khecheseo. Khecheseo mwami. Nenya unyimese kura yone ndi mumuo. Mala kumanya. Sikila hii siasa huwezi kulazimisha watu, lazima waonyeshe njia mbadala. Na wengi wao wananitumia ma message usiku, bali mwami okhacha wando mamubandu ta umanye nyala nacho khabufu. Khane kimila kilio bali be president kaelesya bandu base kimila hali nendo mabalarusia khu contractor. Nabalindile tu sikila esafari ino mala senja ne khali nende Didmus ino ta. Khocha nenda wenyomwa.
Wangapi wanasema tutembee pamoja? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Jambo la mwisho, kuna mtu ameniuliza hapa, Mheshimiwa PK Salasya. Salasya, kuna mila na desturi za Waluhya. Kuna vitu ambaye hausemei kwa matanga, ama nimekosea? Mzakhulu wa belanano anyala kambila. Bindu bilala solomele masikata. The declaration on how we are going to go into 2027 is not going to happen here. I am going to organize a major meeting, we as Linda Mwananchi, this month here in Bungoma. Mheshimiwa Natembeya has told us we start in Trans Nzoia. Si kila bandu bevo bali bwene yo, si ndio? Tutakuja Trans Nzoia Jumamosi, Jumapili tuingie Posta Grounds. Nilete viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa walimu wako hapa, tulete kila mtu, hata viongozi wa kanisa. Ile kitu mtaniambia niseme, nitaenda kusemea Nairobi. Munanielewa? Munanielewa? So I just want you to be patient. This month we are here in this region and we will give you what you want, because vile mtu amesema hapa, this is a chance of a lifetime and we have a responsibility to answer to the calling of our generation. Kuna wazee aina mbili hapa Bungoma. Mwisho kabisa, kuna wazee aina mbili hapa Bungoma. Kuna wazee ambao wakiona vijana wanachipuka wanawainua. Halafu kuna wale wengine wakiona vijana wanajaribu kuamka wanataka kutumaliza. Nataka nichukue fursa hii kwa njia ya kispesheli niseme asante kwa mzee Bifolia Wakoli. Kuka ese ndo mwanandi asante. Nakubona nolomoli mwana omwichukhulu wone kemile kura yakhaba khukusya chingokho namwe sinanu sikila mumanyile muli sendi ne chisendi ta, lakini ndi ne basale so okusyakho sengokho wambelesya mala nakhurerera maendeleo mu Kenya muno. So wanauliza paybill Njoroge wanaiti siku moja mtoto wa maskini atatawala hii nchi, msio na wasiwasi. So wale wanatuambia hiyo maneno, nyinyi muwaambie sisi tutaendelea tu, si ndio? Kwa sababu hii movement ni movement ya wananchi. Na Mheshimiwa Wakoli, asante sana from the bottom of my heart kwa ile kitu ambayo unasema kama ni wetu sisi wenyewe tutatembea na yeye mpaka tufike safari. Wale wengine nimewaambia tutaenda mpaka kwao tuwaitishe kura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, nimeambiwa niite komando. Gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya.
Asante, asante. Asante, asante. Sifuna za kaangale. Kaangale ndo kaangale ta. Kaangale ta. Aya, asante, asante. Kwa familia ya mzee Wamboka ikiongozwa na mzee mwenyewe na mama mjane na watoto wako na jamii mzima, wenzangu wote viongozi ambao wako hapa, wakazi wapendwa wa Bumula, mimi nami kwa niaba yangu na kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia ningependa kusema pole sana kwa kumpoteza Eric. Tumekuja hapa kuomboleza, hata wakati tunapiga siasa kidogo, hata wakati tunapiga siasa kidogo tunajua kwamba kuna watu wanaomboleza hapa. Kuna watu ambao wanasikia uchungu.